Naitwa Florida Frank, ni manager wa Kisarawe Safe House, kituo ambacho kipo Kisarawe, Pwani. Tunashukuru leo kwa ujio wa Ed Charity siku ya 8/8 ambao wamekuja kutusupport vijana au watoto ambao tuko nao kwenye makao yetu ya mahali hapa. Wameleta misaada mbalimbali ambao wamekwisha iwasilisha katika makao yetu, na shukrani zetu za dhati sana tunaziendea kwa kila mtu, sio Ed Charity tu, yoyote yule ambaye anafanyika baraka kwenye makao yoyote ya wahitaji. Mungu awabariki sana. Na ombi langu kwa wadau katika, naamini kabisa katika kila makao, hata kwenye makao yetu hapa tunahitaji support kubwa upande wa elimu, sponsorship upande wa elimu, sababu vijana wanazidi kukua kwenye level mbalimbali, wanafika level ya chuo, labda vyuo vya kati, vyuo vikuu, na hata kuna baadhi ya michango labda upande wa kambi. Kwa hiyo support kubwa sana kwenye upande wa elimu inahitajika katika senta yetu, na upande wa maboresho ya mazingira ambayo yanatuzunguka mahali hapa. Kwa Mungu abariki wote ambao mnafanyika baraka kwenye makao mbalimbali ya watoto wahitaji. Asante sana Tamedia ambao mnakuja pia kutusupport, mnapokuwa mna share na watu wanazidi kujua kwamba wako watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Naitwa Edgar Charles Mwakalosi, ni katibu wa kikundi cha Ed Charity. Changamoto ambazo tunakutana nazo kama kikundi cha Ed Charity, asilimia kubwa, unajua kwa mtazamo umeona hapa tuna watu wa rika tofauti tofauti. Tuna watu wa rika tofauti tofauti. Kwa upande mwingine kuwasilisha kitu kama hichi hasa kwenye jamii, wengi unakuta imani hawana, wanaona kama kuna namna fulani kama hatueleweki au kama ni vijana wadogo ambao tumeamua kufanya hili jambo. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Vijana sisi wadogo katika jamii, wapo vijana ambao wana uwezo, wana maono na wana uwezo wa kurudisha tabasamu kwa jamii. Hivyo tunatamani serikali tusapoti vijana kama sisi katika shughuli hizi, lakini lengo letu pia kama Ed Charity tunatamani siku moja tuweze kurudisha tabasamu katika Tanzania nzima, katika mkoa mzima huu wa Pwani. Hivyo serikali ikitia mkono kwa kutusapoti kwa kitu chochote kile, maana tunatarajia Ed Charity baadaye kuja kuwa na miradi mikubwa ambayo itaweza kuendesha kikundi kama kikundi cha Ed Charity kuweza kufika mbali na kuweza kurudisha tabasamu katika Tanzania nzima.
Kwa majina yangu naitwa Zuhura Saidi. Napenda sana kuwashukuru wageni waliokuja mahali hapa. Kituo chetu kinaitwa Kisarawe Self House. Karibuni sana wageni wetu, wametuletea zawadi mbalimbali, mfano magodoro, wametusaidia katika kuendesha mtaji wetu wa batiki. Tunajisikia furaha na amani. Wageni wengine, mama zetu, baba zetu, serikali, twaomba sana mje kutusalimia katika kituo hichi. Karibuni sana.
Kwa majina mimi naitwa Elishadai Lawrence Chombo, nasoma kidato cha pili. Ndoto yangu mimi kuwa mchezaji mpira. Mimi ni mtoto miongoni wa wanaokaa hapa. Nimefurahi sana kutembelewa na ugeni huu. Tumeletewa magodoro, tumeletewa juisi, nguo na vitu vingine. Sisi tunawashukuru sana wageni wakuja kutembelea. Mungu akawabariki, akawaonekanie kwenye maisha yao. Pia tunawaalika na wengine wanaonisikiliza mje kutembelea, tunahitaji msaada wao. Tuwezesheni, tutaweza kufikia ndoto zetu. Amina.